Kwa hiyo ni wewe tu utaki kukaa na njaa, sawa eh? Msiogope kukopa kwa sababu hata mkiona matajiri wakubwa au watu wenye maendeleo wanafanyaje? Wanakopa. Ila ili ufanikiwe kwenye hiyo mikopo unatakiwa uwe mwaminifu kwenye marejesho. Tukianza na mkopo wa kwanza, nitaongea kwa kifupi kwa sababu tumeshaongea sana na sura hapa nyingi sio ngeni. Tukianza na mkopo wa kwanza, mkopo wa 10% ambao uko chini ya halmashauri. Sawa eh? Huu mkopo hauna riba. Ukikopa milioni 10 unarudisha milioni 10, lakini kigezo muwe na kikundi, muunde kikundi aidha cha vijana, wanawake au watu wenye ulemavu. Na mikopo hii ya 10% mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 10 mwezi wa 4. Kwa hiyo tunaelekea mwishoni, nipo napokea hayo maombi. Ukileta baada hapo sitapokea. Lakini mkopo mwingine wa pili ni mkopo wa wajasiriamali wadogo. Huu mkopo wenyewe una riba na uko chini ya benki ya NMB, riba yake ni 7%. Ukikopa milioni 1 unarudisha 1,070,000, lakini kigezo uwe mjasiriamali mdogo mdogo. Bodaboda pia mnaruhusiwa kupata huu mkopo, lakini uwe kwenye ule umoja wa bodaboda. Sawa eh? Machinga pia mnaruhusiwa kupata huu mkopo, lakini uwe kwenye ule umoja wa machinga. Tunaelewana hapo? Nitaongea kwa kifupi kwa sababu nimeshaongea sana. Ambaye ana swali ataniuliza nimwelekeze zaidi. Tupo pamoja hapo? Mkopo mwingine ni huu mkopo wa vijana. Nadhani kwa wale wenye smartphone au simu janja wameshakutana nao hata mtandaoni. Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 200 kwa ajili ya vijana, na vijana hawa ni miaka 18 mpaka 35. Lakini huu mkopo ukikopa unatakiwa uelekeze kwenye mifugo, na mifugo sio kwa ujumla, imechaguliwa baadhi ya mifugo ya kuendesha hiyo shughuli, ambapo ni nguruwe, lakini mbuzi, kondoo na kuku, bila kusahau ufugaji wa samaki. Kwa hiyo ukikopa hiyo pesa kwenye hiyo bajeti iliyotengwa bilioni 200 ni lazima upeleke kwenye hiyo aina ya mifugo. Lakini kuna fursa nyingine ya nne. Hii fursa wenyewe sio mkopo, ila ni ajira. Hii ajira inaitwa manunuzi ya umma ya 30%. Kwa hiyo basi, kwa sasa tumeuliza nafasi ambazo zipo au kazi ambazo zipo kwa afisa manunuzi. Kazi zilizopo ni ujenzi, seremala, lakini pia wapishi na watu wa mapambo. Niliomba taarifa za watu wanaofanya hizi kazi kwa vitongoji. Hakuna kitongoji hata mmoja ambaye sijawasiliana naye, na yule ambaye alikuwa hapatikani nilimtumia ujumbe. Kwa hiyo wenye viti wa vitongoji, naombeni majina na namba za simu za hao watu ambao nimewaomba, niliwatumia meseji: fundi ujenzi, fundi seremala, watu wa mapambo. Na kama mpo hapa mnaohusika, basi mnifuate niwaandike wenyewe. Wiki hii tutakutana ili niweze kuwapa hayo mafunzo na hizo fursa, mnanufaika vipi? Tumeelewana? Mbona hamjibu? Kwani hamtaki hela? Asante. Lakini kingine bila kusahau, nataka kuendelea kuwagusia kwa habari ya ukatili, ukatili wa kijinsia. Kwenye maendeleo, kukiwa kunaendelea na janga au tatizo la ukatili wa kijinsia, hatuwezi kuendelea. Ukatili upo aina nyingi. Kuna ukatili wa kiakili, kisaikolojia, ukatili wa kimwili, si ndio? Ukikatiliwa kisaikolojia hauwezi ukafanya jambo lolote kwa sababu utakuwa hauko sawa kinini, kiakili. Lakini huu ukatili unaweza kutokea kwa watoto, kwa watu wazima na jinsia zote mbili, ke na me. Kwa hiyo basi, tunavyoishi tunapaswa tupendane,